Kidole cha mwisho, kidole hiki cha mwisho, hiki cha mwisho kina tafsiri ya uzao, watoto, watoto wako.
Uzao.
Ukiona hiki kidole kinashambulia, mtu anakuja anakata, maana yake anakwambia kuna mtu ataleta athari katika uzao wako. Kuna mtu ataleta athari katika uzao wako, maana yake watoto wako wataletewa athari.
We
Ukiona hiki kimekatwa, maana yake uzao wako utaondolewa, maana yake watoto waliokuwa nao wanaweza kukumbwa na mauti wakafa, ukawa ukabaki bila watoto. Ukiota kwenye ndoto kidole gumba kimekatwa, aidha kimekatwa na mnyama paka, aidha kimekatwa na mbwa, aidha kimekatwa na chui, aidha kimekatwa na nyoka, ama kimekatwa na mtu kakata na kisu kaondoa hicho kidole gumba, maana yake huyo mtu ameshambulia mfumo wako mzima wa maisha hapa duniani, mfumo mzima wa maisha duniani. Kwa maana hiyo wewe kama kidole kimekatwa, maana yake mfumo wako wote wa maisha duniani umeondolewa.
umeondolewa.
Kwa hiyo wewe maisha yako yatakuwa ya tabu, yatakuwa ya shida, utaishi katika nyakati mbaya sana.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Unapoota ndoto, maana yake unaota yale maisha yako yajayo ama yaliyopita ama ya sasa, sababu hiyo ndoto inakuonyesha upo katika wakati gani. Ule wakati unaoonyeshwa upo, maana yake pale unaambiwa nini cha kufanya kulingana na hiyo ndoto jinsi ulizoziota. Kwa hiyo ukiota ndoto usipuuzie. Nilisema watu wengi wakiota ndoto wanitafute. Unaponitafuta kwenye hiyo ndoto, basi unaweza ukajua nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo tutaanza kuwa na tafsiri za ndoto kulingana na vidole. Leo tutazungumzia vidole hivi vitano vya miguuni pamoja na vidole vya mikononi. Watu wengi wameota ndoto za vidole zinawasumbua, hawajui nini maana yake na nini cha kufanya. Kumbe wengine wako kwenye hatari kubwa sana, na wengine wako katika hatua nzuri, lakini hawajui kwa sababu hawajui tafsiri. Ndoto ni mlango ambao unakupa maelekezo. Biblia inaposema ndipo Mungu yafungua masikio ya mtu, huyafumbua macho ya mtu, maana yake kupitia ulimwengu wa ndoto. Mungu pale anawafungua watu masikio kwamba kumbe kuna fulani, kumbe kuna mashambulizi kwenye maisha yangu, kumbe kuna watu wanaiba, wanawinda nafasi yangu ya uongozi, kumbe kuna watu wanawinda kazi yangu, kumbe kuna watu wanataka kuharibu biashara yangu. Tutaanza na ndoto ya kidole gumba. Akiota kidole cha shahada, akiota kidole hicho kinachofuata, kidole cha ndoa, akiota kidole cha mwisho. Kwa mfano, ukaota kidole gumba
Ukaota kidole gumba.
kwenye ndoto, kidole gumba kimekatwa.
Eh?
Ukiota kwenye ndoto kidole gumba kimekatwa, aidha kimekatwa na mnyama paka, aidha kimekatwa na mbwa, aidha kimekatwa na chui, aidha kimekatwa na nyoka, ama kimekatwa na mtu kakata na kisu kaondoa hicho kidole gumba, maana yake huyo mtu ameshambulia mfumo wako mzima wa maisha hapa duniani, mfumo mzima wa maisha duniani. Kwa maana hiyo wewe kama kidole kimekatwa, maana yake mfumo wako wote wa maisha duniani umeondolewa.
Umeondolewa.
Kwa hiyo wewe maisha yako yatakuwa ya tabu, yatakuwa ya shida, utaishi katika nyakati mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu kidole gumba kimeondolewa. Lakini kikiwa kidole gumba kimekatwa katwa, lakini kimebaki, unaambiwa mfumo wako wa maisha umeshambuliwa na nguvu za adui, nguvu za giza. Mfumo wako umeshambuliwa na nguvu za adui, nguvu za giza. Kwa hiyo hicho ni kidole gumba. Kidole gumba kina tafsiri ya mfumo wa maisha ya mtu. Kidole gumba hiki katika elimu ya kidole gumba, kidole gumba kina tafsiri mfumo wote wa kimaisha, mfumo mzima wa kimaisha ambao mwanadamu anautegemea. Yaani kidole gumba kina tafsiri kama ya Kidole kiongozi katika vidole vyote.
Okay.
Ndio maana ukiwa una kidole gumba unakuwa huwezi kufanya vitu vingi. Kidole gumba kinafanya kazi ya kuandika, kukata, kushika, kufanya chochote kwa kidole gumba. Kwa kikiondolewa hiki, maana yake mfumo wako mzima wote wa maisha umeondolewa. Ndio maana kidole gumba kimejitenga, kiko mbali.
Okay.
Ni kama mwanadamu bila Mungu hawezi kufanya chochote. Kidole kinachofuata kutoka kidole gumba, hichi kidole kinawakilisha nafasi yako ya wewe hapa duniani. Wewe duniani unatakiwa uwe nani? Kuna mwingine duniani ni mwalimu, lakini katika nafasi ya uongozi mkubwa. Kuna mwingine hapa duniani ni rais, kuna mwingine hapa duniani ni waziri, kuna mwingine hapa duniani ni mchungaji. Umeona, sio tu mchungaji tu wa kujipachika. Yaani mchungaji ni kuhani, huyo ni kuhani hapa duniani, ambao nafasi hiyo ipo kwako. Ndio hichi kidole kinachofuata cha kidole gumba. Ukiona hichi kidole kimeshambuliwa na mnyama, maana yake nafasi yako ya wewe kuwa mtu fulani kwenye hii dunia, hiyo nafasi imeshambuliwa. Ndio mtu anaona kidole hiki kinakatwa, kidole hiki kinauma. Mwingine nilikutana dada mmoja, kidole hiki kilikuwa kinatoa wadudu, wadudu walikuwa wanatoka kwenye hichi kidole.
Okay.
Maana yake nafasi yake ya yeye kuwa mtu fulani hapa duniani, hiyo nafasi hataweza kuwa nayo.
Du.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo nafasi imeshambuliwa au hiyo nafasi imeondolewa. Kuondolewa maana yake hataweza kuwa nayo. Kushambuliwa maana yake hawezi kufikia kwenye hiyo nafasi. Maana yake kuna kitu cha kufanya. Kidole kinachofuata kutoka kidole gumba, kidole kinachofuata cha katikati kirefu kushinda kidole kingine. Hiki kidole kirefu kushinda kidole kingine, hiki hapa namaanisha hiki. Kidole hiki kirefu kushinda kidole kingine, hiki kinamaanisha nafasi yako katika kipawa ulichonacho hapa duniani. Nafasi kiongozi ya kipawa ulichonacho hapa duniani. Kwa mfano, wewe ni mwandishi wa habari. Je, mwandishi wa habari kiongozi, nafasi ya uandishi wa habari kiongozi katika Afrika Mashariki ama duniani ama Tanzania. Wewe ni mwalimu, nafasi ya mwalimu kiongozi katika nchi ama Afrika Mashariki au mkoa au wilaya. Wewe mchungaji, nafasi ile kiongozi ya wewe mchungaji, nafasi yako kiongozi. Je, wewe katika wachungaji unafahamika? Ile nafasi yako watu wanajua kama wewe una nafasi ya uchungaji au nabii? Wanajua kweli? Au watu wanakukataa hawajui kwamba wewe ni nabii? Kwa hiyo nafasi ile kiongozi ya hapa duniani. Kama ni waziri, nafasi kiongozi ile ya waziri hapa duniani. Kama ni mbunge, hivyo hivyo, nafasi kiongozi ya ubunge hapa duniani. Kwa hiyo hicho kidole cha kati kinamaanisha nafasi ile kiongozi. Ukiona nyoka kaingia kung'ata hichi kidole, ina maana unaambiwa adui anataka kuiondoa hiyo nafasi yako kiongozi, au anashambulia nafasi hiyo kiongozi katika eneo hilo. Ukiona mtumishi mwenzio, kama wewe ni mchungaji, mchungaji mwenzio anakuja kushambulia hiyo nafasi, tafsiri yake ni kwamba umeona, unaambiwa nafasi yako kiongozi itakuja kushambuliwa na watumishi wenzio, aidha kwa maneno ama kwa skendo, tengenezewa skendo ambazo hazipo. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa ni sababu mojawapo. Umeona? Kwa hiyo hiki cha katikati nafasi kiongozi.
Okay. Kidole hicho cha nne,
Kidole cha nne kinachofuata hiki ni cha ndoa.
kidole kinachofuata cha nne ni cha ndoa.
Cha ndoa. Ukiona kinashambuliwa hiki, maana yake malango yako ya ndoa.
Du.
Malango ya ndoa yanashambuliwa, yako hatarini. Yaani unaota unashambuliwa hicho kwenye hiki kidole. Kidole chako kinanyofolewa, Kidole chako kinapasuka au kinashambuliwa na paka ama na nini, manake nafasi yako kwenye ndoa inaondolewa, nafasi yako kwenye ndoa inashambuliwa, nafasi yako kwenye ndoa iko mashakani. Ina maana kama usipofanyia kazi utashangaa baada ya muda mfupi kuna mafarakano yatatokea kwenye ndoa, mikanganyiko itatokea kwenye ndoa, na utaanza kuona kile ambacho kimetafsiriwa hapa kinaendelea kwenye maisha yako. Kidole hiki kikiguswa, maana yake ndoa yako inaguswa. Kidole cha ndoa. Kidole cha mwisho, kidole hiki cha mwisho, hiki cha mwisho kina tafsiri ya uzao, watoto, watoto wako.
Uzao.
Ukiona hiki kidole kinashambulia, mtu anakuja anakata, maana yake anakwambia kuna mtu ataleta athari katika uzao wako. Kuna mtu ataleta athari katika uzao wako, maana yake watoto wako wataletewa athari.
We.
Ukiona hiki kimekatwa, maana yake uzao wako utaondolewa, maana yake watoto waliokuwa nao wanaweza kukumbwa na mauti wakafa, ukawa ukabaki bila watoto. Ndio kidole hiki cha mwisho. Sasa hivi nimezungumzia katika mikono, nimezungumzia katika mikono. Lakini ukitoka katika mikono ukirudi miguuni, ukianza na kidole gumba cha miguuni, kidole gumba cha miguuni, hatua zako za maendeleo na mafanikio za mfumo wako mzima wa maisha. Kinachofuata, hatua zako za uongozi na mafanikio za mfumo wako wa maisha hapa duniani, uongozi katika nafasi kiongozi. Kidole kinachofuata hivyo hivyo inawakilisha vipawa ulivyo navyo vya uongozi na kipawa kiongozi. Kwa mfano wewe ni mwimbaji, mwimbaji kiongozi, umeona? Maanake unafahamika, sio mwimbaji tu unaimba tu, unafahamika, mwimbaji kiongozi. Hiki kidole hiki cha katikati katika miguu. Kinachofuata kingine, hatua zako za ndoa. Kinachofuata hiki cha ndoa, hatua zako za ndoa. Kinachofuata kingine, hatua zako za familia. Kwa hiyo vikishambuliwa hivyo, manake ndio hivyo vimeshambuliwa. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri za ndoto. Kwa hiyo ndoto hizi za vidole, wanyama wanaweza kukushambulia kwenye vidole, lakini binadamu vile vile wakakushambulia, lakini wadudu vile vile viumbe wakakushambulia kama nyoka. Ukaota kimjusi, ukaota chura, chura kang'ania kwenye kidole, kimjusi kang'ania kwenye kidole, paka kang'ania kwenye kidole, mamba kashika kidole, simba kashika kidole, ama chui kashika kidole, ama mbwa kashika kidole, anang'ata hicho kidole chako, anataka kitoe au anataka kiume, au paka kang'ata vidole, maana yake ni umeshambuliwa na maadui. Kwa mfano kama uking'atwa na nyoka, maana yake unaambiwa adui ameshambulia mfumo wako wote wa maisha, kuanzia mfumo wa maisha yako yote, watoto, ndoa, nafasi zako za uongozi, kila kitu. Ina maana wewe duniani hapa unaishi kama mzimu ama kopo tu, hutaweza kufanya chochote kwenye hii dunia kama akiondoka na hivyo vidole vyote.
Sawa, mtazamaji, hiyo ilikuwa ni tafsiri. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya ndoto ya vidole, kuanzia vidole vya mkononi mpaka vidole vya mguuni. Yaani kila kidole ambacho naota kinashambuliwa aidha na nyoka, mbwa, paka na mnyama mwingine. Nadhani tafsiri mtumishi wa Mungu ameshatoa hapo. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kuota hizo ndoto, basi unaweza kuandika comment hapo chini, lakini pia unaweza kupiga simu, namba zipo hapo kwa maelezo zaidi ukaongea na mchungaji ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.